Mimi Mheshimiwa Spika, sikuwa nataka niongee nyuma ya huyu ndugu yangu kwa sababu amesha confirm kwamba hata nyumbani anachukiwa, na mimi nimetoka leo asubuhi. Nimetoka nyumbani asubuhi, nilikuwa nimletea pale, lakini amesha tayari ameshajua. So wewe ikifika hapo usiende hapo, tafuta mahali ingine kaa. Nikuje mambo ya motion ya mambo ya hii Oburu na ODM yote, nishike pamoja hiyo kitu. Sisi watu ya United Opposition sasa hii tunanunua nyama tunakula. Tunasherekea kwa sababu ukiangalia mtu anaitwa Matiang'i na Kalonzo na Gachagua ni watu wanaona mbali. Hata hao watu ya sijui tutam wakikaa miaka 6 hawataona mahali Gachagua ataona. Tuliona kitambo mnaongea mambo ya ODM ati huyu jamaa anaitwa, huyu mwanamke anaitwa sijui nani, Wanga analia. Sasa hii ndugu zetu kutoka hapo ndio nimetoka. On Friday I was there. Wanasema kila raundi kila mtu atacheza kwa mlango ya mama ya. Sasa Oria Junet Mohamed, cheza kwa mlango ya mama yako. Na unajua mlango ya mama yake iko wapi? Si mnajua Junet mlango ya mama yake iko wapi? Ajipange na gari. Kule tumepangana tayari. No Mheshimiwa Spika, kule tayari wale ni venye Wanga ameshindwa kusema. Already Nyanza has declared the kingpin. And if you don't know, let me inform you, Mr. Alfayo and your two-term people. The kingpin of Nyanza is none other than yule tu unachukia, lakini atakuokoa katika hii serikali ya mserati the mweusi mbaya. Hiyo peke yake. Na anamjua yule jamaa alisaidia yeye akapea kazi. Dr. Fred Matiang'i ni nani kuliko wengine? Sasa niseme chama cha ODM, chama ni chama ambayo tulikuwa tuna imani sisi ya 2022, 2027, 2017 and 2013 hatukuwa tunaogopa mambo ya zoning. ODM hata wakati tulikuwa Nyanza, ukileta mtu ya zoning, wakati huo tulikuwa tunacheka tu, huyu anafanya drama gani? Ati raundi Wanga analia ati anataka zoning. Huyu Mheshimiwa William Ruto, asante sana kwa kupeleka ndugu zetu kwa class. Sasa wamesoma, wamejua kwamba mahali ndugu zao wa Kisii wako watatembea pamoja na sisi. So chama cha ODM is dead and dead. Tunaongoja siku ya kushika wakati wataingia Jubilee wote ndio tutembee pamoja kama Nyanza. Hiyo ndio imepaki kidogo tu, sasa tutaingia pamoja Jubilee ndio tuende pamoja. So ile mimi naomba hapa ndugu zangu, wale mwingine amesema mambo ya cheni, sisi juu analipwa 500. Tuko na plan as the united people. Na sisi tunajua ile plan yetu. Hao watu ya serikali, Mheshimiwa Spika, wanapita pale Kisii. Hata ukiangalia kwa page yangu nimeweka watu ya Mheshimiwa Simba anapita, akipata kijana anarejeza kwa kura anapata kiboko. Akipita anapata kiboko. Sasa ile plani tumeweka ni kuanzia kama mtu alifayo. Tumpee transport aende nyumbani tumfungie ndani. Ndio hiyo pesa wao ndio wanatumiwa mbaya kupeana watu vijana wasirejeste. Ati wanaanza kuleta propaganda kwa kijiji hapa, ati iko mtu analipwa 500 ndiye arejeste. Kurejesta ni fule. Wewe alifayo tumia ndugu yako, mwambie hata sisi tutampea transport aende kurejesta. Asante sana.
Ongea wewe, acha kucheka. Habari ya wabunge. Nafikiri leo nitaongea yangu yote. La kwanza nataka kusema, umeongelea mambo ya Wanga. Nataka nirudie tena. Nataka niseme kwamba enyewe ukiangalia vizuri kutoa William Ruto kwa hii kiti ni ngumu. Mjipange. Kwa sababu wacha niwaambie siri moja. Wacha niwaambie siri moja. Unajua saa hizi ukiangalia vile hao watu wa United Opposition wanajipanga wenyewe hakuna. Saa hizi hii mnasema Sifuna mwenyewe hajielewi. Mpaka saa hizi kama serikali tunajua saa hizi mko na habari, ngoja niwaambie habari. Unajua Sifuna alikuwa State House juzi. Mko na habari? Mko na habari? Sifuna juzi amekuwa State House na amekuwa na Ruto. Na ile habari wameongea pale, wacha niwapatie habari. Unajua mimi ni mtu wa serikali, lazima niwaambie habari.
Ile habari wamesema pale kitambo ifike mwezi wa 8 hii mwaka, Sifuna atakuwa deputy party kwa serikali wa UDA. Kama mkijua hiyo. Na hiyo inakucha, kama mkijua inakucha. Ile kitu sisi tunajua saa hizi Ruto ameenda kwa mashemeji zake. Na mashemeji zake ni watatu. Tuko na Wetangula, tuko na Mudavadi na tuko na Sifuna. Hao watatu peke yake ndio wataunga hiyo serikali ya 2027 na ataweka Ruto kwa kiti.